Ofisi ya katibu mkuu mpya wa chama cha wananchi CUF Khalifa Suleiman Khalifa haijafunguliwa kwa miaka 3 sasa, na ufunguo wa ofisi hiyo unadaiwa kushikiliwa na katibu mkuu wa zamani Maalim Seif Sharif Hamad, huku taratibu za kuifungua ofisi hiyo zikifanyika. Akizungumza na Azam News katika ofisi hizo zilizopo Buguruni jijini Dar es Salaam, katibu mkuu huyo amesema pamoja na ofisi hizo kufungwa bado atatekeleza majukumu yake kama kawaida. Taarifa zaidi na Jamal Hashim.
Ofisi za chama cha wananchi CUF jijini Dar es Salaam, katibu mkuu mpya wa chama hiki Khalifa Suleimani ameanza kutekeleza majukumu yake hii leo. Ni mara baada ya baraza kuu la chama hiki kumpitisha na kuweza kumpa nafasi hiyo ya kuhudumu kwa takribani miaka 5 na baadaye mpaka mkutano mkuu wa chama hiki utakapoitishwa tena. Katibu mkuu huyu amefika majira asubuhi kwa ajili ya kuanza kutekeleza majukumu yake.
Ofisi ya katibu mkuu ndio hii hapa ambayo imefungwa tokea mgogoro wa 2016. Na sisi kwa kuheshimu tu hatujafungua ofisi yake ili asije akasema kuwa kuna chochote kibaya kimefanywa dhidi ya ofisi yake.
Pamoja na ofisi hiyo kufungwa, katibu mkuu huyu ameeleza juu ya hatua watakazochukua ili kutumia ofisi hii.
There is no way ambapo Maalim Seif atarudi hapa kama katibu mkuu. Kwa vile ni kitu rahisi tu, yeye amefunga ofisi, sisi kazi yetu ni kuchukua polisi, tukaja tukawashuhudiza na vyombo vya usalama, tunafungua ofisi. Asije akasema ndani ya ofisi hii aliacha shilingi milioni 500, aliacha dola 300,000, aliacha bastola, aliacha nini. Tukafungua ofisi, tukajua vilivyomo, tukasafisha, tukaendelea na kazi.
Matumaini na matarajio yake ni kuwaleta wanakafu pamoja ili kukijenga chama hiki ambapo kwa takribani miaka 3 hivi kilikuwa kipo katika migogoro.
Malengo yangu kwanza ni kuwaunganisha wanachama, waache tofauti zao, tujenge chama chetu.
Mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amemtangaza Khalifa ambaye ni mbunge wa zamani wa Gando kuchukua nafasi ya Maalim Seif Sharif Hamad. Wengine waliochaguliwa ni Magdalena Sakaya ambaye sasa ni naibu katibu mkuu bara, huku Faki Suleiman Khatib akichaguliwa naibu katibu mkuu upande wa Zanzibar. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.